Karibuni sana wageni. Hiki hapa ni kitanda tiba, kitanda ambacho kinakusudia kupunguza matatizo yanayotokana na namna tunavyolala. Tumejaribu kufanyia kazi maelekezo ya madaktari kwa wagonjwa wao wale wanaenda hospitali wakiwa na matatizo ya migongo, viuno, nyonga na shingo na kadhalika. Mara nyingi madaktari wanawaelekeza wagonjwa wao wale wenye matatizo ya migongo kwamba wakalale kwenye sakafu. Kwa hiyo sisi tumeleta kwenye kitanda chetu hiki mazingira ya sakafu kwa kupitia ubao huu hapa. Lakini kwa kuwa Watanzania tuna mazoea au toka tulipozaliwa tumeanza kulalia magodoro, kitendo cha kulalia sakafu inakuwa kama adhabu. Sasa ili kuepuka yale maumivu ya kisaikolojia kwamba sasa umelalia sakafu, tumeweka kigodoro hiki kidogo, lakini daktari kikuta umelalia hichi kigodoro bado itaonekana kwamba hujatimiza yale masharti yake. Ili uweze kutimiza vizuri yale masharti, tumeongeza hili carpet. Carpet hili linasaidia kusambaza uzito katika eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo ukilala hapa mgongo wako utaendelea kuwa katika hali ya unyofu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumetatua tatizo la kwanza la kulalia matandiko ambayo hayajakidhi viwango vya kitabibu. Tatizo la pili ni la kuvuta hewa chafu ambayo mwili huwa inazitoa usiku wakati umelala, na hewa hiyo ukaendelea kuivuta kwa sababu mzunguko wa hewa chumbani pengine si mzuri sana, hivyo ile hewa ukawa unaendelea kuirudia rudia. Kuepukana na hilo, toa mkono. Kuepukana na hilo, tumekuletea mkaa hapa chini. Huu mkaa una sifa ya kufyonza sumu na kemikali zote zilizoko kwenye hewa. Kwa hiyo mwili utakapokuwa unatoa kemikali za mwilini kupitia sehemu mbalimbali za hewa, zikizunguka katika mzunguko kawaida, ikifika karibu na mkaa, mkaa utashikilia zile sumu zote na wewe kukuachia hewa safi, uendelee nani uweze kulala salama na asubuhi uamke mwenye nguvu na afya kwa ajili ya kazi inayofuata. Karibuni sana. Hayo yanafanyika na vijana wahitimu wa VETA Dar es Salaam, ambapo baada ya kumaliza mafunzo yao kwa kushirikiana na USALICO wanaboresha ujuzi wao kwa kuongeza ubunifu na ujuzi tayari kwa kuajirika katika sehemu mbalimbali binafsi na serikali. Karibuni sana.